Na mtazamaji wa Bongo Boxing Safari TV, chimbo la machampion, kama unavyoshuhudia nyuma yangu hapo, vyuma vikiendelea kulia ama vikiendelea kurushwa kutokea hapa Yombo Dovya Boxing Club. Sijamfuata Suma wala sijamfuata Galile wala Bekawera, bali leo nimemfuata Hamadi Furahisha, mfupa wa sokwe ambaye kwa namna moja ama nyingine atazichapa dhidi ya Helman Japhet kutokea pale NACCOZ Gym. Furahisha anakuaje?
Kama kaa vipi sana vipi hapo?
Shwari. Uhakika usio?
Uhakika ndugu yangu.
Bwana, Bongo Boxing Safari TV tumefunga safari hadi huku Yombo kuja kusikiliza ama kujua kuhusiana na mechi yako na kuhusiana na maandalizi yako. Mechi dhidi ya Japhet Herman kutokea NACCOZ Gym, unaweza ukasema ama unaweza ukaizungumziaje hiyo mechi yako?
Kwanza napenda kuwashukuru Bongo Boxing Safari kutoka huko kuja hapa kwenye jimu yangu kuja kuniulizia maandalizi yangu naendelea vipi. Mimi maandalizi yangu kusema kweli mpaka usawa hapa. Ukiniangalia tu peke yako unaona kama nishakuwa fiti. Ushaelewa? Nishakuwa fiti kwa kumkabili Helena yule sio Imani Helena. Mimi napenda kuwatunga majina vijana kama wale wanaokuja kuja wanataka kutafuta kiki kupitia sisi migongo yetu. Sasa hapa kakanyaga. Nishamwambia toka siku ile mimi, au sio bwana? Kisigino hakina ushirikiano na Ndala, atakutana nacho siku hiyo. Mimi nipo vizuri.
Kwa nini unamuita mwenzako Helena na sio Helman?
Mimi ndo kama yule mwingine nilimuita sio Halima sio nani yule. Mimi napenda kuwatunga majina watoto wadogo kama wale. Yaani watoto wadogo.
Alimazome yule.
Yule Halima sasa. Yule Halima. Kwa sababu hapa huyu Elena. Vijana unajua wanataka kuja wanataka kutafuta kiki kupitia kwa mabaraza zao. Kwa hiyo mwenyewe anajua kabisa alama jana, anajua kwamba mwanangu ule mziki ule unaenda kuingia ule sio mzuri. Mwenyewe anamjua hata yule nani ana bondi yake mdogo mdogo nani yule? Uzito mdogo. Oscar Richard anajua mimi nilikaa naye Mbweni afu ananijua. Tena ananijua vizuri kabisa. Na hivi nahisi wakashamwambia bwana Furahisha usimbeze. Unaelewa? Kwa hiyo nataka nimwambie mdogo wangu Elena, wewe umekuja hapa umeutaka mwenyewe utaupata siku hiyo.
Inavyosemekana ana mechi kama 4 hivi na amefanya bora zaidi ama amefanya vizuri, na inavyosemekana pia ni mtu wa nguvu. Furahisha kwenye nguvu kidogo hatujawahi kukuona ama hatujakuona sana. Unawezaje ama unakwendaje dhidi yake?
Amefanya bora, amefanya vizuri kwa nani? Sio kwangu mimi. Mimi watu wanasemaga sina nguvu. Mimi watu wanaocheza nao ndo wanajua kama nguvu sina au ninazo. Yaani kwa yeye askalili, watu niliocheza nao ndo wanajua kama nguvu ninayo au sina. Mimi mtu wa mimi napiga, yani mimi napiga na ponda. Unajua mimi kila yani unapokuja mimi ndo napokupokea. Ukitaka kutembea tunatembea, ukitaka kupigana tunapigana. Kwa hiyo yeye askalili kwamba mimi nguvu sina, askalili kabisa katika maisha. Unajua bwana. Ila mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka usahau hapa huko. Unajua nipo vizuri, tena nipo vizuri tena sana. Siku hiyo nakuja na shabiki kama 700 hivi. Kwa sababu vile ndugu zangu wote ambao wanisupport, kuna J Smart, kuna Fendi Fitness Gym, kuna Dovya wenyewe, tupo yani wanakuja kwa nguvu, magari yametoka kabisa, yani kama 700 hivi wanakuja. Yani ajiandae na mashabiki.
Ajiandae vya kutosha kwa sababu unakuja na mashabiki kama 700 hivi.
Kama 700.
Bwana, tungependa kujua tunaweza tukapata KO siku hiyo kutoka kwa Furahisha?
Yani mimi yani kwa watu wanavyoniita mimi yani kwa mimi kwa hiyo sipendage, mimi napendaga watu nifanyeje? Niwape ladha. Lakini kwa huyu mtoto kwa vile ujeuri, huyu si jeuri. Nasema huyu jeuri. Kuna watu wamemkimbia, anambia bwana mwenzake kanikimbia. Sasa yeye na mimi tofauti. Unajua bwana, uwezo kumtaja mtu mwingine ukampa kiki. Yeye anaposema kuna watu wamemkimbia. Mimi Furahisha mfupa sokwe. Yeye Elena, tutakutana siku hiyo na Musu. Yaani nimemtengezea hizo aya, nimemtengezea kazi atafurahi.
Bwana, hayo ndio maneno ya Hamadi Furahisha. Nipo naye kocha hapa. Kocha, umesikia maneno ya mwanao ama maneno ya bondia wako. Anaenda kucheza dhidi ya Helman kutokea pale NACCOZ Gym, kuna Ramaja pale tunafahamu. Unasemaje kocha?
Mimi sina wasiwasi, kama kawaida yangu mimi naitwa Kocha Haji Pera. Mimi namwambia tu ndugu yangu Japhet Herman. Yaani kauli mbiu yetu ya Yombo Dovya Gym inasema mkurukazingwa unzingwa nchiki. Yaani mbuyu mkubwa ukumbatiwi na mtu. Yaani mtoto kwanza hana sifa ya kucheza na Furahisha. Furahisha kuja tu kwenye professional peke yake na mechi 13. Katika mechi 13, 2 kapoteza, moja katoa draw, 10 kashinda. Yeye ana mechi 4 za kubebwa bebwa. Sasa kama anategemea atapanda kwa kupitia Furahisha, ana meroga step. Umeona? Alafu Furahisha ni maji ya ugali, maji ya ugali huwa hayaonjwi. Umeona? Alafu Furahisha ni kichaka cha chui. Kichaka cha chui huwa akiingii simba. Sasa yeye kama anaweza kuonja maji ya ugali, Kama anaweza kukumbatia mbuyu, tutakutana nayo tarehe 26 mwezi wa 7.
Kocha, kwa kumalizia, unaenda kucheza na NACCOZ Gym, kuna Rama Jaa, tunafahamu wao kwenye ulingo na nje ya ulingo wako vizuri kwenye kamati zao, hata kwenye upimaji siku ya fight wanakuwa na hamsha hamsha. Nyinyi kama Yombo Dovya Boxing Club imekaje kwenu?
Mimi nakwambiaje? Tarehe 26 kwanza sita, tarehe 25 kwanza siku ya kupima uzito ndio ataona yeye mwenyewe kwamba Yombo Dovya kuna amshamsha au hamna amshamsha. Halafu Ramajaa sisi hatuvumi lakini tumo. Umeshanaelewa? Yaani tukizungumza kwa kocha, yani maana vitu vingine itakuwa kama namkebei. Lakini tukimwambia kocha Ramajaa alete vyeti hapa na mimi nilete vyeti tulizosoma, sidhani kama ana vyeti kunishinda mimi. Umeshanaelewa? Halafu mimi yani ni hiyo siku tutakokutana naye, maana ataona kama namkejeli. Hasa mimi simkejeli, nitaenda kumuonyesha kwamba mkurukazingwa unzingwa nchiki. Yaani kamati yetu sisi iko ndani vizuri na nje iko vizuri. Yaani atakapokuja mtoto ndio atakapompokea. Ndio maana akamwambiaje, asidharau miguu ya kuku ndio alobeba mboga. Umeona? Ndio nimwambia hivyo yani.
Shukran mtazamaji wa Bongo Boxing Safari TV, huyo ni kocha Haji Pera na bondia wake Hamadi Furahisha. Nikimalizia tu hapo akisema kuwa usidharau miguu ya kuku ndiyo iliyobeba mboga.
Mboga.
Mimi naitwa Hamadi Kombo na tulikuwa huko Yombo Dovya Boxing Club kuelekea tarehe 26 Dar Boxing Derby pale viwanja vya Leaders Club. Bye bye.